Mpaka nikaandikwa kwenye mitandao kwamba mbona ameweza cha kutengeneza, cha kupatanisha, cha kurejesha vipi? Kwa sababu bado viko katika ulimwengu wa roho, na hakuna mtu alikuwa anaweza mpaka aje Mungu mwenyewe na kujenga mpaka awe Mungu mwenyewe. Wewe ilikuwa haiwezekani, kwa sababu katika vizazi vyote tulivyoona hapo hakuna aliyefanikiwa kufanyaje? Kujenga. Ndio maana mwaka wa pili ulipofika, Elia akasema hivi, jamani, kuna majira nyingine zaidi ya hii ya nne ambapo makusudi yote ya Mungu yatafanyaje? Yatatimizwa. Na kwa nyie wasomi wa historia ya kanisa, nenda na kuruhusu kabisa, tafuta msahafu wa Bohora, wa Hindu, wa Waislamu, misahafu yote inaonyesha wazi iko majira ambapo watu wote lazima wamwabudu Mungu Baba. Wote. Kila alianzisha dini hilo alilijua, ikabidi aandike kwa wafuasi wake kwamba jamani, tuna dini hii, lakini mjue itakuja majira wote tutakwenda kwa Mungu Baba. Sasa ndio majira imefika. Na tuna dada moja hapa lango la tano, wakati tunaendesha ile ibada, yeye ndiye alikuwa amefika Mbeya, yuko safari, ikabidi ateremke kwenye basi akasikiliza ibada kwanza. Wote wakateremka wakasikiliza ibada, wakasema jamani, huyu baba huyu anajiamini nini kuongea haya? Haya hatuongeagi hadharani, hatuongeagi hadharani. Lakini sasa sio huyo mnayemuona, sio huyo mnayemuona. Kitu nachotaka kusema, yote hayo mnayoona kuanzia hawa hapa, kuanzia hawa na hao wote Mungu amefanyaje? Ameyafuta. So amebaki yeye na yuko mahali pale kabla ya kuanza chochote. Kilichomwezesha kufanya hivyo ni baada ya kutusamehe bure, akaleta na ile damu mpya ambayo Yesu alifanyaje? Aliitabiri kwamba hiyo ndio itakayoondoa uchafu wote. Kwa hiyo mimi naomba leo uone thamani ya uumbaji mpya. Ndio kitu nilichokuwa natafuta ukiona. Thamani ya uumbaji mpya ni kubwa mno, ya Mungu kutufutia kushindwa kwa kila aina. Sawa jamani, kutufutia majaribu ya kila aina, kutufutia mitego ya kila aina na utelezi wa kila aina. Kulikuwa na kuchoka kwingi. Kulikuwa na kuchoka kwingi, lakini Mungu ametufutia kuchoka kwa kila aina. Kwa sababu ametupeleka mahali ambapo hatutaki kufanya nini? Kuchoka. Yale yote ambayo walikutana nayo hayo, Mungu ameamua kutokumbuka tena. Kuna siku moja nilisema hivi, aliona sasa wote wanafanyaje? Wanaisha. Na wakati yeye anapenda ushirika. Kwa hiyo naomba tuone thamani hiyo ya uumbaji mpya. Na kwa nini Mungu ameamua kubadilisha nini? Mtizamo. Itawekwa vizuri, maana hiki kitabu lazima kila mmoja akisome na akielewe, kwa sababu umehusika katika kukidraft. Mimi naomba tu usimame tumshukuru Mungu kwa neema hii kubwa ya ajabu ambayo ametupa sisi kuyaona haya, kuyashuhudia haya, kuyaelewa haya. Ni upendeleo wa ajabu kabisa. Kwa sababu haya unayojifunza hapa kwa kweli hata wasomi wakubwa unaowaamini duniani hawayajui. Watayajua baada ya kusoma kwenye kitabu hapa. Kwa naomba basi upaze sauti mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu kabisa. Ninakubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema, kwa jinsi ulivyo ajabu, kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unazidi.
Isije ikafungwa. Baba, kwa damu yako na kubariki na kuinua, ni Bwana unayestahili kuabudiwa. Asante kwa kuwa umekuja kwa ajili yetu. Tunakubali kupokea damu ya msamaha, damu ya msamaha tunakubali kuipokea Baba, iende kila mahali ikasafishe takataka zote zilizokuwa ndani yetu. Baba, ninakutukuza na kubariki na kuinua kwa kuwa ni wakati Baba rehema Mungu mwaminifu wa kupokea yote ambayo umeachilia katika mbingu mpya na nchi mpya, katika agano jipya. Asante kwa ajili ya agano jipya ambalo umetupa na mbingu mpya na nchi mpya. Asante kwa ajili ya mtizamo mpya ambao umekuja nao wa wewe kuishi katikati yetu. Baba, tunalibariki jina lako kwa ajili ya damu ya msamaha ambayo umeiachilia ndani yetu. Tunaingiza ndani yetu hiyo damu ya msamaha iende kupakua na kuondoa takataka zote ambazo zinalazimisha kuingia ndani yetu. Baba, tunakushukuru na kukuinua kwa ajili ya damu ya msamaha inayofuta takataka zote, ili wewe uweze kutembea tembea kila mahali kwa damu yako. Imekuwa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya thamani ya uumbaji mpya ambayo umeendelea kuiachilia. Umetuonyesha ni jinsi gani unatupenda kupita kawaida. Tunaingia sasa hivi ndani ya moyo wa kila mmoja na damu ya msamaha kuondoa takataka zote ambazo ziko bado ndani yetu, tunazifuta. Niwaambie kitu, niwaambie kitu. Ile swali la nyoka kwa Hawa alisema, ati hivi ndivyo mlivyoambiwa. Maana yake alikuwa anaingiziwa shaka, eh? Kwa hiyo na nyie kinachowasumbua mara nyingi wanawaingizia nini? Mashaka. Wakisha kuingizia mashaka umepatikana. Maana mambo haya hujawahi kuyaona. Kwa hiyo anayekuingizia shaka, kama kweli haujasimama, ni rahisi kuteleza. Sasa si ungeteleza huko nyuma kuliko kuteleza saa hizi. Unasemaje? Sema Mungu Baba, nalibariki jina lako kwa ajili ya damu ya msamaha inifutie kila aina ya mashaka ambayo wameingiza ndani yangu kuanzia sasa hivi. Nafuta mashaka ambayo walikuwa wameingiza ndani ya akili, ndani ya hisia, ndani ya hiari, ndani ya matamanio ya moyo. Sasa hivi najaza damu ya msamaha ndani yangu sasa hivi, iondoe kila aina ya mashaka, kila aina ya wasiwasi na hofu ambayo wameingiza ndani yangu, kupinga ufunuo. Nafuta sasa hivi kila aina ya upinzani wa ufunuo ambao umeingizwa ndani yangu. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya ndani yangu. Mimi mwenyewe napokea moyo mpya, nafsi mpya, napokea roho mpya kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Sasa naombea taifa sasa, kwa sababu na lenyewe liko wapi? Hapa. Si naelewa? Lazima uliombee ukijua liko wapi? Hapa. Kwa mambo ambayo taifa hili linapambana nayo, huwezi ukaliombea ukiwa huko, huwezi. Mimi nakwambia sasa ukiwa mlokole huwezi kuombea taifa hili. Kwa sababu uko kizazi cha ngapi? Cha tatu. Huwezi. Huwezi. Mpaka uwe uzao wa Mungu unayombea hapa. Leo nataka niwaambie hivi, kama unaombea taifa hili ambalo ni takatifu na urithi wa Mungu, ukiwa kwenye vizazi hivyo vilivyopita, leo niwaambie, nimewaambia kwa upendo wote kabisa, na nimekuonyesha mtiririko wote kwamba lazima uliombee taifa hili ukiwa umesimama hapo ambapo Mungu ameliweka. Hivi kwa sababu mataifa mengine yote yako wapi? Huko. Lakini lenyewe liko wapi? Hapa. Sasa huwezi ukaliombea ukiwa umelipeleka huko chini. Yaani namuomba Mungu sana wafungue macho na nyinyi muone ninachokiona. Kama G7 walikuja pale Mediterranean Sea na meli wakafanya kikao Pale wakasema, tumeona kuna mwanga unatokeza Afrika, tumekuja kufanyia mkutano hapa tuuangalie vizuri. Unafikiri walikuwa wanazungumza taifa gani? Sasa huwezi ukaniambia ilikuwa pamoja na hayo huku. Huwezi. Ila wale sasa waliosema wao wako Ufunuo ngapi? Ngoja nikusome. Wao wako Ufunuo. Sasa wameshangaa kuna mwingine amekwenda juu yao ambaye alikuwa chini. Ngoja nikusomee. Ngoja nijenge hoja bwana, maanake sasa na nyie mnapinga tu basi. Sasa mimi nimeamua kuwasaidia kama mnasaidika bwana. Ufunuo 12, sikia, Ufunuo 12:3. Ngoja nikuonyeshe mahali walipokuwa G7. Ufunuo 12 ngapi? 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Unaona walipokuwa kabla ya mlima wa Bwana, lakini sisi tuko juu ya hapo. Kwa hiyo ukiwaombea ukiwa kizazi cha tatu, wanakupiga hawakupiga? Lazima ushukuru ukiwa juu yao. Umefunguka? Yeah. Yule aliyekuwa anasema anajiamini nini? Mimi niko huko. Ili unipate na wewe njoo huko. Lakini ukishakuja huko utakuja na chuki. Maana ukiingia na chuki mlangoni